Jioni ya leo. Wangapi wamejiandaa kwa ajili ya neno jioni ya leo? Tunaye Bishop Anthony Rioba kutoka kanisa la Pefa Custom nchini Kenya. Kwa hiyo naomba nitakapomkaribisha Pastor Obi Mwita ili
Pata amani.
Amen.
Watu wa Bogini juu watafunguliwa.
Amen.
Kwa Manosa kwa Yesu.
Amen.
Shabaha kwa Yesu.
Amen.
Mabogini kwa Yesu.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Na mtu aseme amen.
Amen. Amen.
Sikiliza wapendwa, huu sio utani. Yaani unashangaa kuna mtu uko ndani ya nyumba anashangaa hao ni kina nani? Ni Deliverance Church International.
Amen.
Tuko barabara ya Daudi, California, pale Shabaha.
Amen.
Tumeshirikiana na kanisa la Pefa Custom kutoka kule Kenya.
Amen.
Sikiza mtu wa Mungu, huyu ni mpako mafuta wa Mungu.
Amen.
Na yaani muda sio mrefu atasimama hapa na historia ya maisha yako itabadilika.
Amen. Amen.
Waliokuchimbia shimo watatumbukia wao wenyewe, watatumbukia wao wenyewe.
Amen. Amen.
Kwa heshima, kwa heshima, nataka nimkaribishe rafiki yangu mpako mafuta wa Mungu, Mtume Anthony Rioba, alete habari njema ya ufalme wa Mungu katika maisha yako.
Amen.
Pigia Yesu wetu makofi mazuri.
Yeah. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Asifiwe Bwana Yesu.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi Obi wa kanisa la Deliverance hapa Moshi na wachungaji ambao tumeambatana nao, wapendwa watumishi wa Mungu, wainjilisti, wanakwaya, waimbaji wa kila aina, wale ambao tumetoka nao Kenya, tumekaribishwa hapa, tunashukuru sana, tunasema asante.
Amen.
Haleluya. Naomba nikupeleke kwa neno la Mungu jioni ya leo, mengine tutazungumza pale kanisani. Kabla nisome neno, naomba tuombe, alafu utakuwa ukiketi tukisoma pamoja. Inua tu mkono wako juu. Baba, ninakushukuru kwa wema wako jioni ya leo. Hakika hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu na hakuna wa kulinganishwa nawe, hakuna wa kufanana nawe. Muumba dunia, muumba na kila kitu kilichomo. Wewe umetuumba sisi wanadamu. Bwana, tunasema asante jioni ya leo kututuma hapa na kulileta neno lako mbele ya watu hawa. Na ukaribisha Roho Mtakatifu kanene na watu wako. Mimi ni chombo tu, lakini wewe ndiye unayenena, wewe ndiye unayetenda, wewe ndiye unayefanya yale ambayo unataka kufanya. Jioni ya leo nakukaribisha Roho, pitia kwa neno hili kuzungumza na mioyo ya watu. Badilisha maisha yao kuanzia leo. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, yule ambaye amekuwa akiteseka usiku halali, kupitia kwa neno hili anapata msaada. Yule ambaye amekuwa akiteswa na nguvu za giza, kupitia kwa neno lako anakombolewa. Baba, ninakukaribisha hapa. Yesu, ninakukaribisha hapa. Ninaomba ukatende mapenzi yako jioni ya leo. Tunaomba e Mungu wa milele, uponye mioyo jioni ya leo, uponye miili jioni ya leo. Bwana, tukuone kwa njia ambayo hatujawahi kuona tena. Kuna wale wanaotukutegemea, ninakusihi ukakutane nao, ninakusihi ukaguze maisha yao kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tumeomba na kuamini. Nisikie shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Amen.
Jamani, piga vigelegele, makofi, shangwe kwa Bwana Yesu.
Amen.
Amen. Naomba ujipatie nafasi ukaketi. Nasoma Marko 5. Jinsi ambavyo mmeambiwa, naitwa Mchungaji Anthony Rioba, kanisa la Pefa Customs, Hispania, Kenya. Nasoma Marko 5 kuanzia mstari wa kwanza. Nashukuru Mungu sana kwa sababu waimbaji wameimba wimbo ambao unazungumza kuhusu ng'ambo. Na hapo ng'amboni kuna makubwa ambayo Kristo aliyafanya. Na hayo ndio ambayo ninakuletea jioni ya leo. Biblia inasema Marko 5 mstari wa kwanza, wakafika ng'ambo ya bahari, mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuweko makaburini na milimani, akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomuona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamshujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe, Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Akamuuliza, jina lako nani? Akamjibu, jina langu ni Legioni, kwa kuwa tu wengi. Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Na hapo milimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Akawapa ruhusa. Wale pepo wachafu wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini, wapata 2,000 wakafa baharini. Haleluya! Nakuletea ujumbe jioni ya leo unayosema Yesu mkombozi wangu. Hebu sema pamoja nami, sema Yesu mkombozi wangu. Sema kwa sauti, Yesu mkombozi wangu.
Yesu mkombozi wangu.
Yesu peke yake ndio ana uwezo wa kukomboa. Yesu peke yake ndio ako na nguvu ya kukomboa. Yesu peke yake ndio anayehurumia watu na kaona wako kwa matatizo, wako kwa shida, wako kwa vifungo. Yeye peke yake akashuka baada ya kukaribishwa na mtu na akakomboa huyo mtu. Tunamuona Yesu Kristo amevuka mpaka ng'ambo ya Wagerasi. Alipofika pale akakutana na kijana ama ndugu mmoja, jamaa mmoja ambaye alikuwa ametoka nyumbani kwao, alikuwa yawezekana ameshindikana kwa sababu wazazi hawakuwepo hapo, ndugu zake wakawa wamemsahau, akawa ameachana na familia yake. Biblia inasema akawa anaishi kwa makaburi, akawa anaishi makaburini. Hapo ndipo ilikuwa ndiyo nyumba yake. Yesu akamtazama kutoka mbali, akamhurumia, akasema hataendelea kuishi kwa makaburi, maana yeye alikuwa mzima na wanaoishi makaburini ni waliokufa. Nimemleta huyu Yesu, amekuja kuzungumza na mtu aliyewekwa kwa makaburi. Ninasema leo kwa neema ya Bwana aliye juu, hautaendelea kuishi kwa makaburi. Bwana anakutoa hapo, Yesu anakutoa hapo. Sema amen.
Amen.
Mtu aliye hai anaishi makaburini kwa njia gani? Mtu aliye hai hafai kuishi makaburini, anafaa aishi nyumbani. Lakini ikafika wakati ambao hata jamaa ya huyu jamaa, jamaa ya huyu mtu, familia yake wakamsahau. Kuna wakati unafika watu wanakuachia Yesu. Wakati mwingine mtu anaugua, watu wanaenda kumwona hospitalini, wanamwambia sasa kilichobaki tumekuachia Yesu. Maana wameona hata wao wenyewe hawana uwezo wowote, hawana uwezo wa kusaidia isipokuwa Yesu ashuke, hawana uwezo wowote. Jioni ya leo ninazungumza na mtu ambaye anahitaji msaada kutoka kwa Yesu, maana yawezekana familia yake imemtoka, maana yawezekana familia yake imejaribu, imetumia nguvu zote, imetumia kila aina, imetumia akili zote, imetumia mipango yote, lakini imefika sehemu ambayo hata yenyewe wameshindwa. Tutafanya nini next? Ninakuja kusema yule ambaye ako na suluhisho ni Yesu peke yake. Yesu peke yake ndio ako na suluhisho na maisha yako.
Aondoke nyumbani aende makaburini. Hey. Hata ndugu zangu wa Kenya ambao tuko hapa, ninajua baada ya Jumapili kila mtu atakuwa anatamani kurudi nyumbani, anakimbia arudi nyumbani. Hata wale wenyeji mlio hapa leo jioni tukimaliza mtu mkutano, mutakimbia murudi wapi? Nyumbani. Last imagine huyu jamaa yeye hana nyumbani, ama ana nyumbani lakini hakumbuki kwa sababu ametekwa, hata hajali na nyumbani. Ninasema Yesu aliyemuona huyu pale makaburini akamsaidia, huyo ndio Yesu atakusaidia jioni ya leo. Huyo ndio Yesu atakutana na wewe jioni ya leo. Huyo ndio Yesu atakutetea jioni ya leo. Huyo ndio Yesu ninamhubiri jioni ya leo. Huyo ndio Yesu ninamleta mbele zako jioni ya leo.
Amen.
Na leo tunataka tumuone Yesu. Wangapi anasema nataka nimuone Yesu?
Amen.
Unasema nataka nimuone Yesu.
Amen.
Yawezekana hali yako imekuwa ni kama huyu ambaye yuko makaburini. Yawezekana umepitia matatizo inalinganishwa tu na kukaa makaburini. Yawezekana kuna hali ambayo umeipitia inakaa ni kama umezikwa, inakaa ni kama unaishi makaburini. Yesu anayekumbuka watu akukumbuke na wewe leo. Yesu anayetoa watu makaburini akutoe hapo leo. Yesu aliyekumbuka huyu mtu akukumbuke na wewe leo. Yesu aliyemtoa mapepo leo akutoa hizo shida. Yesu wa mbinguni, Yesu aliye hai, aliyemwaga damu yake msalabani kwa ajili yako na mimi, ninasema leo yuko hapa.
Amen.
Huyo Yesu yuko hapa. Salimia jirani, mwambie Yesu yuko hapa. Mwambie usiumie mwenyewe, Yesu yuko hapa. Zungumza na mtu, mwambie Yesu yuko hapa. Usikubali kuumia peke yako. Yesu anaweza akakusaidia. Yesu anaweza akakutoa hapo. Yesu anaweza akakutetea. Nasema Yesu anaweza akakutetea jioni ya leo. Nina uhakika na Mungu ninayemhubiri, nina uhakika na Yesu yule ambaye anamkaribisha anaingia na akafanya jambo. Yule ambaye anamkubali, yule ambaye anamkimbilia, yule ambaye anasema Yesu, nimechoka, nimechoka na hali yangu, nimechoka na mateso haya, nimechoka na kutolala usiku, nimechoka na ndoto mbaya, nimechoka, ninahitaji kupumzika. Yesu anayekomboa watu yuko hapa. Yesu anayesaidia watu yuko hapa. Huyo Yesu akukomboe, huyo Yesu akusaidie, huyo Yesu akutane nawe, huyo Yesu akutetee kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Kweli jamani, kweli. Huyo ndugu, kwa sababu Biblia ikizungumza inakaa ni mtu wa makamu kidogo. Yawezekana alikuwa amefika hata miaka ya kuoa, lakini imefika sehemu ambaye mwanamke aliyemtoa kwao amemkataa, ama ilishindikana, kwa sababu sio kukataliwa, yawezekana kwa sababu ya hali. Mwanamke hangekuja kuishi kwa makaburi, amebaki mwenyewe. Wazazi waliomzaa wameshindwa wafanye nini? Ameenda kuishi makaburini. Sio kupenda kwake, ni kwa sababu ya nguvu za giza. Ninaelewa yale ambayo unayapitia sio kupenda kwako, ni kwa sababu ya nguvu za giza, ni kwa sababu ya mapepo, ni kwa sababu ya majini, ni kwa sababu ya mipango iliyofanyika kuzimuni. Lakini Yesu anayebadilisha historia, Yesu anayebadilisha hali, Yesu anayebadilisha mambo, ninamuita jioni ya leo abadilishe hali yako, abadilishe historia yako, utoke makaburini, abadilishe kwa jina la Yesu, akupe neema mpya, akupe neema mpya, akupe neema mpya kama aliyoiachia ndani ya huyo. Nasema huyu Yesu akupe neema mpya kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Namuona Yesu ameanza kusaidia mtu pale, yule ambaye ameweka mawazo yake kwa Bwana, yule ambaye anamlilia Bwana, anasema usinisahau leo. Yesu yuko hapa. Ukweli ni kwamba hata kusahau.
Umejaribu, umejaribu, umejaribu hali zote, umejaribu hata waganga, umejaribu sana, umetembea kweli, umeenda mpaka Sumbawanga, umeenda mpaka miji tofauti tofauti, wengine hata mmeenda Kenya, mkaenda pale kutafuta suluhisho. Yawezekana hukupata msaada. Ninakuletea msaada kutoka mbinguni. Ninakuletea Yesu anayepeana msaada. Ninakuletea Yesu ambaye akikuja ndani yako anakuwa msaada wa ukweli. Yesu ambaye anasema ukweli.
Amen.
Yesu ambaye hadanganyi. Yesu ambaye hadanganyi. Huyo Yesu ndio anakuletea leo.
Amen.
Wapendwa, sikiliza. Wakati mwingine kuna shida sana. Siku moja pale kwetu, sitaki kusema, kuna jamaa fulani, familia fulani ambao wakiwa kwenye vita, wote ambao hawapo hapo nyumbani wanafanya kazi mjini, kwa sababu hawawezi kuja kwenda vitani, wanatakiwa kutuma hela, hela zikafanye kazi ya kupigana vita. Mishale ikiisha wananunua. Sasa ndugu mmoja hakuwepo nyumbani, alafu kwa bahati mbaya au nzuri hakutuma fedha. Siku ambayo alikuja kusalimia wazazi wake nyumbani, wazee wa jamii hiyo, wa kabila hilo, wakawa wameandaa watu kwamba akiingia tu mtuambie. Alipoingia wakafika, wakamwambia, inakaa wewe ndio uko na kichwa kigumu. Tumesema wote ambao wanafanya kazi miji tofauti tofauti, wakati hali imekuwa mbaya hapa, mnatuma fedha, mnatuma hela, mnatuma pesa, inatusaidia kupigana vita. Huyo hakutuma. Unajua, sikiliza mpendo, wanadamu ni wabaya sana. Ndio maana nampenda Yesu. Pigia huyu Yesu makofi mazuri.
Amen. Amen.
Imagine wanamwambia kwamba kwa sababu hakutuma pesa aende alete mbuzi ya buluu. Buluu kwa Kiswahili nini? Ni hivyo hivyo. Hapa kwenu kuna mbuzi ya buluu. Ukitumwa na wazee ulete mbuzi ya buluu, hapa kwenu utaipata. Angalia wanadamu wanavyotesa watu. Eti huyu ndugu kwa sababu alikatalia kazini na kwa sababu hakutuma hela alete mbuzi buluu. Nikasema Yesu wangu, asante kuniokoa, maana mimi at least sitatumwa mbuzi buluu.
Amen.
Familia ziko na maneno, jamii ziko na maneno. Unaambiwa jambo mpaka unauliza, hivi huyu ni mimi au ni mwingine? Ninaleta Yesu ambaye hakuhukumu, Yesu ambaye haoni makosa yako ya jana, Yesu ambaye haoni udhaifu wako, Yesu ambaye anataka uje kwake ulivyo, Yesu ambaye anakukaribisha pamoja na makosa yako.
Amen.
Yesu yuko tayari kukukaribisha, yeye anakukumbatia, anasema njoo, njoo, njoo mwanangu. Patia huyo Yesu makofi. Imagine, nikajiuliza sana, mbuzi ya buluu, buluu, mbuzi. Afadhali hata angeomba shati, tungeenda dukani. Afadhali angeomba suti, afadhali angeomba rinda, afadhali angeomba mbuzi, mbuzi ya buluu. Hebu salimia jirani yako, mwambie kama hutaki uombe mbuzi ya kijani kibichi, kimbia kwa Yesu. Kama hutaki uteswe na waganga, kama hutaki uteswe, nasema kama hutaki uteswe na wachawi, kimbia kwa Yesu. Nasema kimbia kwa Yesu. Nasema kimbia kwa Yesu. Aliye na nguvu kushinda wachawi, aliye na nguvu kushinda waganga, aliye na nguvu kushinda watu, aliye na nguvu, haya, aliye na nguvu huyu Yesu. Yesu ana nguvu kushinda hata mabomu. Siku moja kuna kijana mmoja saizi ya chunchuria akaajiriwa kazi jeshini, na kwa sababu alikuwa Mkristo alikuwa kuomba, naomba kila wakati anaomba. Sasa wakawa, oh, chunchuria ni huyu amesema mnione hapa. Akawa naomba sana, watu wanashangaa huyu anafanya nini? Siku moja wakataka kumwaibisha. Kulikuwepo na kifaru jeshini, kifaru ambacho hakifanyi kazi, vile ambavyo vimezeeka, vimejaribiwa, injinia wamejaribu kutengeneza ikashindikana. Kilikuwepo hapo kwenye kambi ya jeshi. Sasa yule mwanajeshi, yule kijana mdogo aliyekuwa naomba, wenzake pamoja na mkubwa Wakataka kumkomoa, wakaweka kile kifaru pale, wakamwambia panda ile kifaru na uendeshe. Kumbuka kifaru injini haifanyi, hata vifaa vingine vishang'olewa. Akaambiwa panda kwenye kifaru hicho na ukiendeshe. Leo tunataka tuone Mungu wako. Hey, jamani, wewe ungefanyeje? Kifaru hakina engine, unaambiwa upande juu na uendeshe. Na wakati ulikuwa unafundishwa kuendesha kifaru ulionyeshwa mpaka engine, lakini hiki unachoambiwa hakuna engine, unaambiwa uendeshe, na watu wanataka waone Mungu wako. Nasikiliza mpendo, najua unaelewa, kwa jeshi lazima ufuate maagizo. Jamaa akaanza kulia akitetemeka, atafanyaje? Ataendeshaje kifaru ambacho hakina engine? Ha, itakuwaje? Akaenda machozi yakiteremka akimlilia Bwana. Sijui alikuwa anaomba maombi gani. Wewe ungeomba maombi gani? Yawezekana ungeomba, Bwana nisaidie, wabadilishe amri hiyo. Bwana nisaidie, mkubwa arekebishe, aniambie nirudi. Yeye hata neno la kusema hakuwa nalo. Aliyokuwa akilia tu, alikuwa tu akilia, machozi yanateremka, na wale wanamwangalia wanacheka, wanamkebehi, wanasema yu